Ushauri wangu wa kwanza, lazima ujue majukumu yako, nafasi uliopewa inatakiwa ufanye nini. Ukijua majukumu yale, angalia una uwezo wa kuyasimamia, jifunze. Ndio hizi sehemu mnazopata. Nyie mnasimamia sijui wakilishi kwenye halmashauri, sijui kwenye kutunga sheria, sijui kwenye mambo yote, miradi ya maendeleo, kuibua, ni lazima yale ujifunze. Mna halmashauri ina baraza la madiwani na ina watendaji. Tunategemeana. Hawa ni wataalamu, lakini nyie ndio wenye maamuzi. Na nyie ndio mnaosimamia ilani. Lazima uzungumze na watu wako yale yaliyo sahihi, lakini lazima ulete zile kero za msingi pale. Alafu ujue vipaumbele. Hii dunia huwezi kupata kila kitu. Lazima uwe na vipaumbele. Mambo haya, muda hautoshi, rasilimali hazitoshi, lazima muwe na vipaumbele. Na lazima ujipange. Unapopata dakika mbili tatu, basi kila mtu anasema ngoja tusikize kuna kitu kinazungumzwa. Sio lazima uongee tu vitu ambavyo havina. Unasema ule muda ninaopata ninaufanyia mambo ya msingi. Lakini mjue mna dhamana, na dhamana hiyo itawahukumu. Nitathmini nina kipi cha kueleza nimeweza kufanya kuondoa kero au kuboresha maisha ya watu au wale ambao wamenituma mimi, wamenipa heshima niwawakilishe. Nimefanya lipi? Nikisema nilipofika pale nimewafanyia hili hili hili. Tunayo? Kama hatuna, hatujachelewa. Basi kama mnayo, kama unajua nani atakayesema yapo au hamna, 2025.
Katika ripoti zetu za kila siku, au naweza nikasema zile za vikao vyetu vya baraza za halmashauri, katika upande wa changamoto zinazotukabili kama mkoa, changamoto kubwa tuliyokuwa nayo ni utoro uliokithiri mashuleni kwa watoto wa kike. Lakini changamoto nyingine inayotupa shida mkoa wetu wa Pwani ni mimba za utotoni. Lakini pia swala lingine ni ndoa za utotoni. Swala la ukeketaji kwa mkoa wetu hakuna kabisa, lakini hasa makubwa ni hayo matatu, bila kusahau mila na desturi ambazo sio rafiki kwa mwanamke. Kwa hiyo upo huo unyanyasaji, upo huo ukatili wa kijinsia. Sasa mara baada ya kuona wadau wetu hawa wenyewe ni wadau au ambao wamewekeza kwenye tafiti mbalimbali zinazohusiana na ukatili wa kijinsia, unyanyasaji wa kijinsia na suala zima la kumkomboa mtoto wa kike, ndipo nilipoona mkoa wetu wa Pwani na wenyewe ni sehemu ya mikoa inayohitaji kupatiwa elimu hiyo. Baba, kwa nini nimekuja na kundi hili la madiwani? Nimeona wawakilishi wa chini kabisa katika kada ya uongozi kwa upande wa wanawake ambao naweza nikapata wanawake wengi. Kama mtafahamu, Tanzania nzima madiwani wanawake wako 5% tu. Kwa hiyo ukija kwenye vijiji na kitongoji ndio inazidi kushuka. Kwa hiyo nikachagua kundi hili la madiwani wanawake wale wakata na viti maalum waweze kupikwa ndani ya hizi siku mbili ili kuhakikisha wanajengewa uelewa, wanajengewa weledi na kuona kwanza tatizo likoje kwenye mkoa wetu huu wa Pwani. Na itakumbukwa katika taarifa ya mkuu wa mkoa alisema kwamba bado tuna changamoto ya utoro wa watoto wa kike. Na wakati mafunzo yanaendelea, tunawauliza madiwani changamoto ni nini watoto wa kike wanatoroka, hatuwaoni madarasani, licha ya kwamba rais wetu ametupa fursa kutuongezea vyumba vya madarasa na amehakikisha kwamba hakuna chaguo la pili, lakini kwa nini bado kumekuwa kuna utoro kwa watoto wa kike? Tukabaini kwamba kikubwa wengi wanakuwa wanatoroshwa na wanaume, lakini kingine wengi wanakuwa wanapata ujauzito kipindi wako mashuleni. Kwa sababu hiyo ndipo nilipoona haja tukajenga hoja ya kuwaomba wadau kuweza kuwapatia mafunzo madiwani wanawake. Sasa baada ya mafunzo haya tunaamini sasa wataenda kupaza sauti, tunaamini wataenda kuongeza kuonyesha hizi kesi mbalimbali.
Tunaona tumeungana hapa pamoja na waheshimiwa madiwani wanawake kutoka mkoa wa Pwani, halmashauri zote, ambapo tulikuwa hapa kwa ajili ya Kikao cha siku mbili ambacho tumeanza tarehe 4 mpaka leo tarehe 5 kwa ajili ya kujadili ni jinsi gani viongozi wanawake wanaweza wakawa na mchango mkubwa katika uongozi wao katika kuleta mabadiliko kwenye jamii, lakini pia kufanya uwakilishi stahiki hasa kwa nafasi ambazo wanazishikilia. Na ukiangalia kwenye takwimu kwa Tanzania, wanawake madiwani ni 5% ya madiwani wote Tanzania. Na ukiangalia kunakuta wengi pia ni viti maalum. Kwa hiyo tunaona pia kuna changamoto kubwa katika upatikanaji wa nafasi za madiwani hasa kwa kutoka kwenye kata moja kwa moja badala ya viti maalum kwa wanawake. Kwa hiyo tunajadili pia changamoto ambazo wanaziona kwenye masuala ya uongozi na masuala ya kupata hizo nafasi ili tuweze kwa pamoja kuweza kuzitatua. Lakini pia kutokana na kikao hichi cha siku mbili tutaweza kuandaa mipango kazi ya kila halmashauri ambapo waheshimiwa madiwani wanatoka ili waweze kuifanyia kazi hasa kwenye masuala ya wanawake na watoto, kwenye masuala ya ukatili, ndoa za utotoni, mimba za utotoni na upatikanaji wa elimu hasa kwa watoto wa kike.
Kumbusha wajibu wetu madiwani katika kusimamia miradi ya maendeleo, kuondoa sintofahamu ambayo imekuwa ikichelewesha miradi. Hilo ni jambo muhimu sana kwetu sisi, tumelipokea na tutalifanyia kazi. Lakini pia umetukumbusha wajibu wetu kwa wananchi, maana sisi tupo kwa niaba ya wananchi kuhakikisha tunaishi yale matarajio ya wananchi katika utendaji wa shughuli zetu kama madiwani. Hilo ni jambo muhimu sana ambalo naamini madiwani wamesikia na tutalifanyia kazi kwa kiwango cha juu zaidi. Sisi tukuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mambo haya tunayoibua, kero mbalimbali, uzalishaji wa kijinsia, yanapofika kwenye vyombo vya sheria, basi na wenzetu wawe kama sisi, wawe na moyo wa huruma na kuona hapa adhabu zitolewe. Maana mara nyingi huwa tunakwama, unakuta diwani unapambania jambo fulani, likifika mahakamani, likifika polisi, unakuwa na changamoto. Nimeona niseme hayo mheshimiwa, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya mafunzo yetu. Tulikuwa tunabishana sana, ukiibua hiki ukienda mahakamani unakwama, ukienda hapa unakwama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunajua wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na vyombo hivi vyote uko navyo karibu kila siku. Kwa hiyo tunaamini ujumbe wetu utaufanyia kazi.